Wanyama hawa ni maarufu sana kwa jina la punda. Kazi yao kubwa ni kubeba mizigo. Si mizigo mikubwa sana, lakini inaweza kufika mpaka kilo 100 na kitu. Huo ndo uwezo aliowajalia Mwenyezi Mungu. Jamii ya wafugaji na wakulima hupenda kuwatumia punda kwa ajili ya kuwabebea mizigo yao. Na hapa leo wako kwenye jamii ya Kimang'ati, ambapo jamii hiyo hutoka nje kidogo ya mji wao kufuata maji, kwa sababu huko wanapoishi kuna ukame kidogo. Punda hao wamefunzwa na kufunzika, kwa maana ni waelewa, hawasumbui kusumbua mazao ya watu wala nafaka zilizopandwa ndani ya maeneo hayo. Hapa ni maeneo ya kivulini ambapo wamehifadhiwa wakati huu, mabwana zao wakiwa wanakinga maji kutoka kwenye ule mpira uliotiririka kutoka kule milimani. Jamii hii ni maarufu sana kwa ufugaji wa punda. Wanajua wanakula nini, wanajua wanakunywa nini na wanahudumiwa kwa wakati. Wanasema punda ni mnyama pekee ambaye anakaa kwa muda mrefu bila kusumbuliwa na homa. Na punda wanaonekana hapa wana zaidi ya miaka 6 tangu kuzaliwa kwao. Wakati mwingine punda hupenda kucheza kama unavyoona, hunyanyua miguu na kupigisha mikia yao. Hiyo ndio jamii ya michezo yao. Mnyama huyu wala si mkali kwa kumdhuru binadamu, ila tu anapenda wakati unamsogelea maeneo ya mwili wake usionyeshe chochote cha udhaifu kama vile unataka kumdhuru, ila ukionyesha basi naye hujiandaa kwa ajili ya kutaka kupiga mateke. Haijalishi ukiwa unampa mazao au vyakula. Waswahili wanasema shukrani ya punda ni mateke, kwani wakati mwingine unaweza ukabeba chakula ukampelekea, lakini akakudhuru kwa teke. Kumbe ni namna tu ulivyokuwa unamfika huyo punda. Ni mfugo mzuri sana, lakini wengi tumekalili kwamba jamii ya Kimang'ati ama ya wafugaji na wakulima ndio wanaopenda kutumia mifugo hii.